Bwana Francis Mhando, kwa mara ya kwanza, kwa heshima na taadhima, ni lazima tuseme na tutasema kwa mapana yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii keki ni keki special. Kwa mara ya kwanza ile iliyopita tulikuwa tumeitoa Berkane kwa maana ya Morocco. Hii ya leo imetoka Singida.
Singida.
Ukiangalia maandishi hapa imeandikwa Singida 3 Simba 1. Na huku imeandikwa Berkane 3 Simba 1.
Ndio. Moja.
Mwendo wa ngapi ngapi?
Kwa hiyo mwendo wa 3-3.
Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa 3-3.
Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa 3-3.
Aggregate mtaweza nyie?
Hawataweza.
Aggregate mtaweza nyie?
Hawataweza.
Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa 3-3.
Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa 3-3.
Mwenye hoja aje mezani.
Haya, tunasema hivi, hewa hewa hewa.
Hewa!
Hewa hewa hewa.
Hewa!
Kikosi cha Simba ni hewa hewa hewa.
Hewa! Hewa!
Hewa hewa hewa.
Hewa!
Kocha wa Simba ni hewa hewa hewa.
Hewa! Hewa!
Hewa hewa hewa.
Hewa!
Mpanzu ni hewa hewa hewa.
Hewa! Hewa!
Hewa hewa hewa.
Hewa!
Wanachama wa Simba ni hewa hewa hewa.
Hewa! Hewa!
Hewa hewa hewa.
Hewa!
Uongozi wa Simba ni hiyo. Ndio Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa, Yanga ya Super GSM, Yanga ya Super Engineer Hersi.
Hewa! Yes! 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 Yes!
Yanga ni bingwa back to back.
Yes!
Tuliwaambia hivi, msimu huu mtaambulia patupu. Nyie manguchiro, nyie manguchiro, mmeshapoteza makombe mawili ndani ya wiki moja. Tafsiri ni kwamba magugu na ngano vimeanza kujitenga, mafuta na maji vimeanza kujitenga, mbingu na ardhi ndo Yanga na Simba. Tunasema hivi, ama zetu ama zao, ni mchaka mchaka chinja.
Mama zao.
Sisi tunasema hivi, gusa achia, twende kwao. Tuliwaambia, wamesema saa hizi wanajificha, nasema eti wanatengeneza kikosi wao, maana sio nini. Si mlisema ubaya ubwela, bosi karudi. Sasa ubaya ubwela ni kwamba hivi ndio kutengeneza kikosi bwana Uchebe. Kwa hiyo hawa watu tunataka tuwaambie hivi, hii keki tunaikata special kwa ajili ya kumpongeza cha kwanza kabisa Engineer Hersi, cha pili tunampongeza GSM, cha tatu tunaipongeza Singida Black Stars kwa kufanya kazi nzuri.
Wewe special kwa ajili ya
Na tunasema hivi, wewe Kefa Kayoko na mimi nasema bwana Francis Mhando, tunakupa pole sana.
Ndio.
Of course tunajua timu yako ya Bongo FM leo ilikuwa inacheza kule imefungwa. Tunasema hivi, bwana, tunasema hivi, Simba tunasema imefungwa.
Pole sana.
Kuna baadhi ya wachezaji watatu wa Simba hawakuwepo. Namba 1 Kefa Kayombo hakuwepo, ni mchezaji wa Simba.
Jafet Smart hakuwepo, Shomari Lawi.
Hakuwepo mchezaji wa Simba. Hakuwepo mchezaji wa Simba.
Hao ndio wachezaji special.
Heri Sasi, Heri Sasi tumemsahau, ni mchezaji wa Simba, hakuwepo.
Yes.
Kwa hiyo huyo ni sabu.
Huyo ni sabu, huyo ni sabu.
Kwa hiyo tunasema hivi, Simba wamepoteza mchezo kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawakuwepo, hao tuliowazungumza.
Hiyo ni sabu.
Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nasema hivi, ndugu zangu wana Yanga, niliwaambia hivi, hawa ndugu zetu hawa manguchiro wataambulia patupu msimu huu, hawatatoka na chochote. Mnakumbuka maneno yangu? Kiko wapi baba? Kiko wapi Uchebe? Kiko wapi?
Yametimia.
Kiko wapi Uchebe?
Twende tunatimia. Ndugu wa Tanzania, sasa yametimia.
Kiko wapi Uchebe? Kiko wapi Uchebe? Uchebe, Uchebe, Uchebe.
Ndugu wana Simba, sasa yametimia.
3 3 3. Sa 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 sa.
Sa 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 sa.
Sawa.
Manguchiro, Manguchiro.
Yes.
Nimewapata vyema, ketini chini sasa na kabla ya kuzungumza lolote kwa ufupi ni msikilize ndugu yangu hapa, wake alikuwa anawatazama kweli.
Yeah.
Ache tu Chebe, unasemaje? Naona kama umepokea matokeo kwa mikono miwili.
Sahihi kabisa, kwa sababu kitu ambacho moja tulichokuwa tunakiomba na furaha kwetu kuona mtani wetu anapotea. Na siku zote tulishawaambia Simba ana kawaida kumkimbia Yanga. Akishamuona Yanga mbele, Simba hawezi kuja. Tuliwadhibitishia wadau wa mpira duniani kote kwamba aliyekimbia mechi tarehe 8 ni Simba. Wakatubisha. Tarehe mzunguko wa kwanza mwenyeji wa mchezo alikuwa nani?
Simba.
Alikuwa Simba. Yanga alienda kwenda, tulimpiga.
Walienda.
Sawa. Tunakuja kwenye game round ya pili, mwenyeji wa mchezo alikuwa nani?
Yanga.
Na Simba alikuja akala nyoya.
Hakuja.
Finali ya CRDB Federation. Yanga ametangulia finali. Aliyetakiwa kumfuata mwenzie ni nani?
Simba.
Amekula nyoya. Na taarifa tena za ndani nawapa.
Amekula nyoya tena.
Golikipa wao Pinpin Camara sio kwamba aliumia kwenye mchezo wa Singida Black Stars, bali aliamua kujitoa mchezoni kukwepa lawama kufungwa mara tatu na Yanga. Ndio maana hata tarehe 8 alisema anaumwa. Alisema anaumwa na timu nzima ikasema kama wewe unaumwa hatupeleki timu.
Anauma.
Tunataka wewe uwe pale golini ushushiwe kichapo. Wewe unajiita golikipa wa kimataifa, twende ukaonyeshe pale dhidi ya Yanga.
Ngao ya jamii alikuwepo Pinpin Camara, tukamweka.
Mm. Mm.
Tukaja mzunguko wa kwanza tukamweka.
Mm.
Angekuja tarehe 8 tungemweka.
Mm.
Tarehe 26 angekuja tungemweka. Kwa hiyo Simba wasije akasema uchovu. Nataka samani kidogo.
Mm.
Simba asije akasema uchovu, eti amecheza mechi back to back. Nataka nimkumbushe kwa mdau yeyote anayefuatilia mpira pia Sports Venue, 2022-23 Yanga anacheza fainali na USM Alger. Alisafiri kutoka Algeria akaja hapa, mama katoa ndege baada ya kuitwa sisi Ikulu, tukaenda Mbeya kucheza na Mbeya City, tukacheza mechi tukashinda, tukacheza na Prison tukashinda, tukachukua ubingwa wa ligi kuu. Tukasafiri kwenda Tanga siku mbili baada ya kutoka Mbeya, tukacheza mchezo mwingine Tanga na Azam tukashinda, tukanyakua vikombe na yeye akabaki patupu. Mwaka huu ni tabu tabu.
Sawa Uchebe. Sawa Uchebe. Kefa malizia hapo kwa uchache tu.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Mm.
Kinyago, nimezisikiliza hoja za shabiki la CAF.
Mm. Mm.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika watu wanaoiumiza Simba, katika watu wanaoirudisha Simba Sport Club nyuma, ni hawa wakina Kinyago Tabata pamoja na shabiki la CAF pamoja na mzee wa Saluti.
Mm.
Hawa ni machawa na hawa ndo watu ambao wanasababisha Simba kila siku inazidi kurudi nyuma, kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga hususan mimi Kefa Chengula na Uchebe, sisi sehemu ambako kuna matatizo tunazungumza kwamba Engineer Hersi, hapa kuna A B C D, tunaomba kifanyike hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hawa matatizo wanayaona ndani ya klabu, wanachokifanya wao ni kwa sababu wanazunguka mlango wa nyuma, wanaenda kupata chochote kitu, na ndio maana hujawahi kusikia hata siku moja wakizungumzia mapungufu ya Simba, kwa sababu wananufaika na Simba. Sisi ambaye mashabiki wa klabu ya Yanga tunawaonea huruma, manake nini? Tunaona kabisa mai wetu ambaye ni Simba Sport Club sasa ameshakuwa sio mai wetu tena, ni mai wa wote. Kila mtu yani kiukweli mimi binafsi kama Kefa Chengula ni waombe mashabiki wa Yanga, ni waombe popote mlipo wanachama na mashabiki.
Ndio.
Nilishasema na nitazidi kusema, msio na mashaka, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa CRDB ni wa kwetu. Wao msimu huu wanatoka patupu.
Asante.
Manguchiro FC, Umwana Fuite, Sande Salauya. Kefa Chengula from Makete ya London. Na sign out.
Haya, huyo Kefa amemaliza hivyo, nami pia namaliza hivyo hivyo pia. Tushukuru sana kwa wale ambao tulikuwa nao.